Sasa wakazi wa jiji la Mbeya na vitongoji vyake wanaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya. Afya Pure Drinking Water sasa yanapatikana Mbeya kwa ujazo wa mili 350, 500, lita 1.6 na lita 13. Kwa mahitaji yako ya maji safi ya kunywa kwa jumla na rejareja, tupo eneo la Mabatini jijini Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0746377677 au 0757222994 au 0762339379 au 0763600800 au kwa barua pepe info@manhaulage.co.tz. Tunaamini kwa kila tone kwa kunywa maji ya afya, nyote mnakaribishwa.
Enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ninaitahadharisha nafsi yangu pamoja na kuzitahadharisha nafsi zenu juu ya ile siku ambayo Allah ameisema, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, iogopeni sana ile siku ambayo mtarejeshwa kwake Allah. Baada ya kurejeshwa, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kisha kila nafsi ikalipwa kile alichokichuma hapa duniani. Wa hum la yudhlamun, na hapo patakuwa hakuna dhulma yoyote. Iogopeni sana hiyo siku. Tuiogope hiyo siku kwa kuendelea kufanya matendo mema na kuyaacha yale yaliyokatazwa. Huku ndiko kujiandaa vyema na siku hiyo ambayo tunaisikia na tunawaona wenzetu wanaendelea kutangazwa kwamba leo asubuhi palipokucha unasoma inna lillahi nyingi, fulani amesharejeshwa kwa Mola wake na mazishi yake yamepangwa muda fulani. Tunasikia na tunaowasikia mara nyingine ni jamaa zetu wa karibu, ni ndugu zetu, ni wazazi wetu. Sasa hiyo siku kila mmoja itampitia. Tuiogope hiyo siku, ni muda tu, bado haujafika. Ayuha alahibati alkiram, enyi waja watukufu wa Islamu, hutuba yangu ya leo nitazungumza nanyi juu ya qimatul waqti, thamani ya muda, wama adraka ma qimatul waqti, na nini kinachokujulisha kwamba muda una thamani. Elewa ndugu yangu Muislamu, elewa ndugu yangu mja, muda una thamani kuliko kitu chochote. Yumkini unatafuta pesa kwa sababu ina thamani. Pesa haina thamani kuliko muda. Muda mtu akiwa nao maisha yanaweza yasiye. Pesa mtu asipokuwa nayo, muda nao maisha yanaendelea. Lakini kama mtu hana muda na ana pesa, maisha hapo hayapo. Muda ukifa unaondoka nao, pesa ukifa zinarithiwa na wengine. Nafasi yoyote utakayokuwa nayo, ikiwa ni elimu, elimu si bora kuliko muda. Muda umetangulia kuwa na thamani kuliko elimu. Elimu ukifa unaiacha elimu hiyo na inaishia hapo, muda unaondoka nao. Ndugu zangu katika imani, nataka nizungumzie thamani ya muda, kwa sababu dunia tulionayo watu bado hawajajua thamani ya muda. Unawaona jinsi watu wanavyochezea muda, unawaona jinsi watu wanavyopoteza muda. Hawakujua kwamba alwaqtu huwa alhaya, muda ndio uhai wako. Kwa hiyo kwa kuwa muda ndio uhai, usichezee muda. Ukichezea muda umechezea uhai. Usipoteze muda. Ukipoteza muda unapoteza uhai. Miaka yako 60 ulionayo, miaka yako 50 ulionayo, miaka 20 ulionayo ni matokeo ya muda uliopewa. Usichezee, kwa sababu muda ni kama kitabu chenye kurasa. Kila ukurasa moja ndio muda wako unapita hivyo, na kila ukurasa kuna mistari ndani yake ambayo yanaandikwa mambo. Ukiandika peji moja ukifunua, ndio muda wako unavyoisha. Sasa yumkini umri wako wewe ni kurasa 30 tu, Kurasa 30 zikiisha, umri wako umeisha. Yumkini umri wako wewe ni kurasa 100. Ukifikisha miaka 100, kurasa zinafungwa, unaondoka. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Moja katika mahukama watu wema waliotangulia anazungumzia suala la muda, muda ambao sisi tunaupoteza katika mambo mengi pasi na faida, faida ya duniani wala faida ya akhera. Akasema alwaqtu kasaifi, muda wakati ni kama upanga, illa mtaqta'uhu, usipotumia kukatia vitu, qata'aka, wenyewe utakukata. Kwa hiyo umri na umri, wakati, muda sio wa kuuchezea wala sio wa kuupoteza. Mzee wa leo alikuwa kijana wa jana, muda unapokwenda akafikia hapo kwenye uzee. Kijana wa leo ni mzee wa kesho, muda unapokwenda basi na yeye anafikia pale. Mtoto wa leo ni kijana wa kesho, ni mzee wa kesho kutwa. Kwa hiyo nafasi yoyote ulionayo, ikiwa wewe ni mtoto, usichezee muda. Usiseme mimi niko primary school. Miaka 7 ya primary school kama mtoto usiichezee. Ukiichezea siku ya mtihani unafeli totally. Usichezee umri wako kijana wa form 1 kwenda mpaka form 6. Kuna lengo maalum ya wewe kusoma. Soma kwa bidii, kaza, kwa sababu ujana huo ukipita unakwenda kwenye stage nyingine. Sasa hivi nafasi ni ya kwako. Alwaqtu kasayfi in lam taqta'uhu qata'aka. Wakati ni kama upanga, usipoutumia utakukata wenyewe. Waqala shairu, mmoja katika washairi wa zamani sana walisema, alwaqtu anfasu ma anitu bihifdhihi, muda ndio kitu cha thamani sana ninachokiona ambacho kinatakiwa kihifadhiwe kuliko kitu kingine chochote. Wa arahu ashala ma alayka yadhi'u, lakini ninachokiona hakuna kitu chepesi kukipoteza kuliko muda. Mtu anakaa sehemu anasema na waste time, yani kama kuna kitu cha thamani ambacho kinatakiwa kihifadhiwe ni muda, lakini kama kuna kitu ambacho kinapotezwa sana duniani kuliko kitu kingine chochote ni muda, ni muda. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, tusipoteze muda, tusipoteze muda kwa sababu moja katika wanawachuoni walisema, daqatu qalbi almar'i qailatun lahu inna alhayata daqaiqun wa thawani. Mapigo ya moyo, na kila mmoja ana mapigo ya moyo, na yakisimama uhai hakuna. Daqatu qalbi almar'i, mapigo ya mtu katika moyo wake, qailatun lahu, mapigo yale yanasema kukwambia wewe mwenyewe, innal hayata daqaiqun wa thawani, hakika ya maisha ni dakika na sekunde. Maana yake nini? Kila pigo moja la moyo hakikisha unanufaika nalo, usije ukapoteza, kwani yale mapigo yanahesabiwa, na siku ikifika pigo la mwisho inasimama, moyo unasimama, ndio tunaletewa taarifa, inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Ahibati fillah, hatuna nafasi ya kupoteza muda. Alwaqtu anfasu ma anitu bihifdhi, muda ndio kitu chenye thamani kuhifadhiwa kuliko kitu kingine chochote. Sasa hifadhi muda huo, kwani kwa hakika haujui wala sijui ukurasa wangu unaisha lini, wala ukurasa wako unaisha lini, muda wangu unasimama saa ngapi, wala muda wako unasimama saa ngapi, kwa kuwa tumefichwa na mfichaji ni Allah. Sasa fanya juhudi ya kutumia muda vizuri. Ahibati fillah, aliyefanikiwa ni yule aliyotumia muda wake vizuri, na aliyefeli ni yule ambaye alipoteza muda. Masaa ni haya haya 24 kwa siku, dakika ni hizi hizi, sekunde ni hizi hizi, lakini waliotumia muda wao vizuri wakasoma Qur'ani, basi Qur'ani iliwaheshimu na mwisho wa siku walielewa Qur'ani. Aliotumia muda wake vizuri kusoma biashara, kusoma injinia, kusoma udaktari, kusoma ukandarasi na mambo mengine yote, alipotumia muda ule, muda umempa heshima yule ambaye alisema Mimi sitaki madrasa, sitaki chuo, sitaki shule, sitaki college. Yule hawezi akafanana na yule aliyosafa katika kusoma. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Hawezi akawa sawa wanaojua na wasiojua. Hakika katika hilo atazingatia mwenye akili sawa sawa. Ndugu yangu katika imani, huwezi ukakaa kupoteza muda na mwenzako anautumia muda halafu mkawa sawa kwenye utendaji, kwenye Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza matumizi mazuri ya muda. Kwa hiyo sisi kama Waislamu hatuna nafasi ya kupoteza muda hata lahdha, hata lahdha, kusema kwamba niko sehemu na waste time, unajua tena muda siku hizi hauendi, ninasubiri jambo fulani, naona sina kazi yoyote. Hasha wakalla, hapana, usiseme napoteza muda. Ikiwa hujatenga muda kwa ajili ya ibada, tenga muda kwa ajili ya kazi yako upate manufaa wewe na familia yako. Tenga muda kwa ajili ya mapumziko ya mwili wako, tenga muda kwa ajili ya sala, tenga muda kwa ajili ya qiraatul Qur'an, kwa ajili ya dhikru. Muda wote huo unakutegemea wewe, na mambo yote hayo inatakiwa uyafanye wewe. Hakuna atakayekuja kusoma Qur'ani zaidi yako wewe, hakuna atakayekuja kuswali zaidi yako wewe, hakuna atakayefanya kazi unayofanya huko zaidi yako wewe. Gawanya matumizi ya muda wako ili siku ukurasa unapofungwa uhakikishe ukurasa unafungwa hali ya kuwa wewe umeutumia muda wako vizuri. Hatuna muda wa kupoteza, tunayo mambo mengi. Al-Imam Al-Fauzan, Imamu Al-Asri, yeye amesimuliwa katika maisha yake ndani ya masaa 24 ambayo na sisi pia tunayo masaa hayo, analala masaa 4 tu. Masaa 20 anayatumia kusoma, kusomesha, kufanya da'wa na kuangalia riziki anaipataje. Alikuwa hana muda wa kupoteza. Sasa wewe unaelala mpaka alfajiri na kupita, alfajiri ni rakaa 2, zinduka. Alfajiri hiyo iliyokupita Allah ameiapia, anasema walfajiri, na hapa kwa muda wa alfajiri. Ndugu yangu Muislamu, ukiona mpaka Allah anaapa kwa jambo, ujue kinachoapiwa kina umuhimu. Haikuishia hapo, Allah anaapa kwa majira mengine, wadhuha, anaapa kwa muda wa dhuha. Na dhuha ni muda baina ya saa 3 saa 4 kwa mujibu wa kuchomoka kwa jua. Jua likichomoka likafika usawa wa upinde, basi hiyo ni dhuha. Kwa majira yetu ni baina ya saa 4 saa 5 ni muda wa dhuha. Allah anasema wadhuha, na apa kwa wakati wa dhuha. Ni wangapi wanaswali swala ya dhuha ya sunna? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ukiipata swala hiyo umepata kitu kikubwa. Ni wangapi waliotenga muda akawa kazini kwake akasema sasa nielekee kibla ni saa 4 nipate dhuha iliyoapiwa. Ikiwa tumeghafilika kutenga muda wetu, basi Allah anaapa kwa dhuha. Adhuha ni wakati na Allah anauapia wakati. Haikutosha kusisitiza umuhimu wa muda, Allah akaapa kwa alasiri akasema wal asri innal insana lafi khusr, na apa kwa muda wa alasiri, na akasema binadamu yuko kwenye hasara kubwa kwa sababu anauchezea muda wake. Ndugu zangu katika imani, sisi tuna malengo maalumu. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, hivi unadhani kwamba umeletwa duniani kwa ajili ya kucheza cheza tu abatha? Yaani tumekuleta tu from nowhere, tumekuleta hapa Tanzania uje tu shangae shangae, mwisho wa siku ufe uondoke. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani kwamba umeletwa tu kuja kushangaa shangaa na kwamba hautorudishwa kwa Mola wako? Hapana, umeletwa kwa malengo maalum. Kwa kuwa umeletwa kwa malengo maalum, fuata zile taratibu kwa muda uliopewa. Ndugu yangu katika imani, ndugu yangu katika imani, tusichezee muda. Muda sio rafiki yetu. Chezea muda, umechezea umri wako.
Kuna shekhe anasema innama daqatu qalbi lmari qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani, mapigo yako ya moyo, kila pigo moja unalopiga la moyo wako ti ti, basi ile ni salamu kwako kwamba Hakika uhai au hakika maisha ya ulimwenguni ni dakika na sekunde. Kwa hiyo kama Muislamu hatuna muda wa kupoteza. Tuna mambo mengi sana ambayo katika dini yetu tumefundishwa. Kila wakati, kila muda Muislamu takiwa ulimi wako. Basi kama unaona kuna muda wa kupoteza, usipoteze muda, fanya hata dhikri. Ala bidhikri llahi tatma'innul qulub, kwa sababu dhikri ya Mwenyezi Mungu inafanya moyo wako utulie. Kwa Muislamu kila dakika, kila sekunde inataka uhakika muda ambao unautumia ni muda ambao uko tayari kuondoka katika hii dunia, ni muda ambao, kwa sababu jambo kuu ambalo Muislamu anatakiwa kila mara kukumbuka ni mauti. Bwana Mtume anasema akthiru min dhikri hadhimi ladhat, akthiru min dhikri hadhimi ladhat, fanyeni sana kumkumbuka mvunjaji wa matamanio. Mwanadamu unatamani kila siku, unajenga malengo, unafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, lakini unamsahau yule mvunjaji wa matamanio ambaye ni mauti. Kwa kufanya sana kukumbuka mauti, utajenga hofu ya Allah na muda wako utautumia vizuri. Kwa ndugu zangu Waislamu, shime sisi wote tuweke nia kutumia muda wetu katika mambo ya dini, katika mambo ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake.